Share, endelea kushare, endelea kushare. Tuko hapa kabisa. Na waona kina dada Elda. No, here we are. You can see us. Yeah, tunakuja kabisa, tuko hapa kabisa. Karibu sana, karibu sana, karibu. Karibu, karibu, karibu. Yeah, naona watu wanauliza tulikuwa tunakuja, sio lazima tujitoe. Yeah, karibu, karibu kabisa, karibu, mjiunge, mjiunge ili tuweze kuongea. Na yeah. Naona Pastor Moise anasema say image please. Tuko kabisa sisi hawa Pastor Moise. So karibu sana, karibuni tena watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Leo tuko, unaona tunapendeza pendeza leo kabisa. Niko na Malikia hapa leo, anakula kula raha hapa. Na kama kawaida tuliwaambia kwamba leo tutakuwa ndani ya nyumba na tutakuwa tukiongelea topic moja ambayo iko very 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 crucial. So inaweza kuwa isikupendeze, lakini ni sawa tu, lakini lazima tuongee. So kwa hivyo ningependa tu kwa sababu kwa kila jambo ambalo tunalofanya lazima tumwakilishe Mungu mbele. Na nitakwenda kushukuru Mungu kwanza kwa wakati kidogo, kisha mengine tutazungumzia. So mimi naitwa Solomon Baleke na niko hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, na pia niko na madame hapa, maybe atakuja ambia jina lake baadaye. Na leo tulisema kwamba tutazungumza na tutaongea kabisa ili watu muweze kusikia jambo gani ambalo limetufanya tukuje hapa kwa ajili ya watu ambao mnatufuata. So ukiangalia hapo mbele kuko title ambayo tumesema kwa nini tujenge kwetu vijijini ama villages zetu, kwa nini tujenge? Hiyo ndio topic yetu kubwa ambayo tuko nayo leo, na tutakuwa tukileta watu kidogo kidogo kwenye Zoom, kwenye watu ambao watakuwa wameongea kidogo kidogo kuhusu mada yetu ya leo, na tutakuwa tukienda kabisa kawaida. Tuko na mida kidogo, tutakimbia haraka haraka ili tusikuchoshe pia. Yeah, so kwa hivyo nitakwenda kukukaribisha. Nataka kuomba tu kidogo, kisha madame atasoma neno la Mungu kidogo. Neno la Mungu tu tutasoma katika kitabu cha Kutoka 13 mpaka 13, chapter 13 mpaka tutasoma 19. Yeah, itakuwa ni historia kidogo ya nani? Pastor Moise asema watu wazuri kabisa. Tunashukuru papa, tunashukuru. So acha tuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa wakati kama na huu Bwana ambao umeweza kuwa pamoja nasi, na wakati kama na huu ni wakati mzuri ambao umetupatia. Na acha mkono wako utuongoze, acha mkono wako utulinde kwa vyote ambavyo tunakwenda kufanya. E Bwana, usitupite, bali neema yako endelee kutuzunguka. Asante mfalme wa amani. Maneno ambayo tunakwenda kuongea ni maneno ambayo yanakwenda kubadilisha, maneno ambayo itakwenda kuleta mabadiliko katika mji wetu wa Winnipeg, mabadiliko katika miji yetu ya Kongo, Uvira, Kiliba, Sange na mahali pengine, Bukavu, mahali kote ambapo Kenya, Uganda, kila kote ambapo watakwenda kutusikia. Baba, tusaidie ili tuweze kuongea yale ambayo umetarajia tuongee. Basi kwa hivyo naomba ni kupitia jina la Yesu Kristo utusamehe Bwana, na yote utuwezeshe ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amena.
Asante sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tena mimi mbele yenu, lakini sikukuja mara hiyo peke yangu. Leo niko full well equipped, nimejaa kabisa leo. So kwa hivyo nataka tu nikualike, nikwambia kwamba usibanduke. Usibanduke hapo, endelea kukaa hapo ili uendelee kufuata vile ambavyo tunakwenda kuzungumza. Unajua unakuwa na vitu vizuri ambao wakati madam anakuwa pamoja na wewe unasikia raha sana, unaona? So kwa hivyo ninataka tu kusema kwamba muendelee kushare video, tunapatia dakika kama 2, muendelee kushare video ili tuendelee kuangalia ikiwa mko pamoja na sisi.
Muendelee kushare video yetu, tuko tunapatia dakika moja mbili, mshare video yetu tafadhali, ili tuweze kutembea kwa yale ambayo tunataka kuongea leo. Karibu, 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 karibu. Basi mbele tunaendelea, nataka tu kusema jambo moja. Nataka kumpatia mke wangu azungumuze kidogo, azungumuze kidogo, azungumuze ili tuweze aweze kuzungumuza ili tuweze kusikia lile ambalo anapangilia. Ya, karibuni, karibuni, karibuni. So karibu, karibu, karibu mama. Karibu sana.
Asante. Ndiyo.
Zungumuza basi.
Hamjambo kwenu wa ndugu zetu wote ambao wanatuangalia katika Winnipeg Swahili TV, ambao wako hapa Winnipeg, wengine wako USA, wengine wako Afrika.
Piga sauti mama, piga sauti.
Nawasalimia kabisa na nawapenda. Leo Mama Rosie yuko ku Winnipeg Swahili TV. Nasikia nafurahi sana kweli. Na mada yetu ya siku ya leo inasema ni faida gani ya kujenga kwetu Afrika kwenye tulitoka, ma villages zetu kwenye tulitoka. Hapa sio kwetu, Afrika kwenye tulitoka, iwe Kongo, iwe Tanzania, iwe Burundi, iwe Rwanda, fasi yote kwenye tulitoka.
Ndio.
Hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo.
Ya, asante sana. Mbele nitampatia madame azungumuze ile ataweza kuzungumuza. Ningependa kwanza atusomee katika kitabu cha Kutoka, Exodus.
Okay.
Exodus. Kutoka. Kutoka 13, 13 mstari wake wa 19. 13 mstari wa 19.
Okay. Tutasoma neno katika kitabu cha Kutoka 13:19.
19.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajalia nyinyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja na nyinyi. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo wa usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji ambaye unatazama. Tulitaka tusome hii verse ya kutaka kusema ya kwamba Musa aliondoka na mifupa wakati Yusufu alisema nikikufa mupeleke mifupa yangu. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna mahali kwenye mifupa inapasha kwenda, na mahali hapo ni kijiji ama ni kwa land yao. So nataka kumaanisha kwamba hii ilikuwa ni kupeleka mifupa kwao kwenye aende azikwe. Na sisi tuna hiyo tabia pia ya hivyo wakati ambapo watu ama mtu anakufa tunakuwa na ile tabia ya kusema tumupeleke nyumbani, tumupeleke nyumbani kusudi aende azikwe kule. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba ni vitu vya ajabu sana ikiwa wakati ambapo unafariki unaenda kuzikwa nyumbani, lakini sasa uko nyumbani kunakuwa na vitu fulani ambayo unapasha kuvifanya. Ndio sababu tunataka kuzungumzia leo Kwa nini tujenge kwetu ama vijijini kwetu ama mavilaje zetu, kwa nini tuzijenge? Ama kwa nini tufanye maendeleo kule pia? Basi bila kukawia nitakwenda kumkaribisha madam azungumze kwanza kidogo, pia azungumze kidogo kuhusu hiyo point. Kisha baada ya hapo tutaweka kidogo, kisha tutaanza kusikia watu wengine wakichangia. Tulikwambia hatutakawia hapa sana, tutakupatia tu ile tutakupatia, na mengine zaidi utamalizia kwa sababu unaelewa kila kitu ambacho tutakizungumzia. Basi karibu. Karibu, karibu mama.
Asante kwa kunipatia hii nafasi ya kuongea.
Ndio.
Mimi nitakuwa tu mfupi, lakini nitakuwa straightforward. Tuko muhimu ziko nyingi sana za kujenga kwetu kwenye tulitoka. Muhimu ya kwanza, ukishajenga kwenu kwenye ulitoka ama village kwenye ulitoka, ama ufanye project yoyote kwa village yenye ulitoka, ile project yako wala ile majengo yako wala kitu yoyote ambayo umefanya kule haiwezi kuwa na manufaa kwa familia yako peke yake. Inakuwa manufaa kwa familia, inakuwa manufaa kwa extended family, inakuwa manufaa kwa immediate family members, inakuwa manufaa kwa wanakijiji na watu wote wenye wana surround pale kwenu. Mfano, nitatoa tu mfano. Mfano sasa kama hivi mimi niko hapa Ulaya, mimi naamua sasa kujenga kwetu Afrika. Hata kama nitakuwa nimejenga kwa nyumba, nitakuwa nimejenga nyumba kwa boma letu, kwa boma la mama yangu ama boma la baba yangu. Ile nyumba mimi sitakuwa naishi ndani. Hapana. Watu wengine ndio watakuwa naishi ndani. Kumaanisha kwamba watu wengine ndio watafaidika kwa ile nyumba yangu. Wazazi wangu wataishi ndani, mandugu zangu wataishi ndani, majirani zangu pia watanufaika kwa ile mjengo yangu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hapa kwenye tuko sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Na hiyo ndio kitu yenye inakuwa inatusumbua sisi watu kutoka Afrika. Tukishafika hizi mainchi za Ulaya, tunafikiria tumefika. Lakini hapa sio nyumbani. Hapa sisi ni wageni. Ha? Kesho kesho kutwa kitu yote ikihappen hapa, tuambiwe kila mtu aende kwao, kila mtu arudi kwao kwenye alitoka. Na kama hatukufanya kitu yote nyumbani, tutakuwa wageni wa nani? Utafikia wapi? Ha? Utafikia, hakuna mtu mwenye anaweza penda kufikia kwenye aliacha. Mimi nitatumia mfano wangu mimi peke yangu, juu sitaki kutumia mfano wa mtu mwingine. Tuseme kwa mfano, kwenye nilitoka, nitasema tu kwenye nilitoka, kwa mfano niliacha nyumba ya nyasi na sikuwahi fikiria kujenga, sikuwahi fikiria kurekebisha kitu yoyote pale. Sasa saa hizi kitu yoyote ikihappen hapa kwa hizi mainchi za wazungu, nitarudia pale pale kwa ile nyumba? Swali. Kitu ingine ni kusema ya kwamba na watoto wetu wenye tumezalia hapa wanahitaji kujua nyumbani kwetu. Sasa watoto wenye tulizalia hapo utawachukua waende nyumbani, waende waone kwenye ulitoka, na bado maisha ni ile ile, hakuna hata kitu yenye ushafanya nyumbani. Ha? Jameni, mi naona, mimi kulingana na mimi naona ni ya lazima. Ni ya lazima sana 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 tukumbuke kwenye tulitoka, tufanye maendeleo huko huko kwenye tulitoka.
Kabisa.
Tufanye maendeleo, tujenge manyumba, tufanye hata ukikuwa ukiangalia watu wa village yenu wanakosa vitu kidogo kidogo. Kama for example, wacha nitumie tu example ya for example, wanakosa, wanaenda mbali kwenda kusiaga unga, kusiaga mahindi igeuke unga. Kama uko na hiyo uwezo, si uweke hiyo kitu hapo kwa village, itasaidia watu wote.
Mule.
Mule. Ama ukiona kama watu wanapata shida ya maji, wanaenda kuchota maji mbali, ukiweka tap ya maji itasaidia familia yako na inasaidia wanakijiji, mfereji.
Mfereji.
Ama ukiona soko yenu kwenye ulitoka hainanga hata choo. Alafu unachukua ile project, unajitwika ile project, unasema nitajengea soko choo. Si unaona inakuwa baraka kwa familia yenu na kwa watu wenye wanawasurround. Kila mtu atafurahia, hata mtu mwenye hakujui atafurahia.
Na tena kitu ingine kabla sijasahau, kitu ingine kusema kujenga nyumbani ni ya maana. Kama mimi niko hapa, tuseme niko hapa Canada. Niko Canada. Siko Afrika. Lakini nikijenga mjengo yangu Afrika ama nikifanya kitu Afrika, ile kitu yangu yenyewe nilifanya Afrika na ni represent. Hata watu hawanijui huko, watakuwa naona ile kitu sema ile mjengo ni ya mtoto wa fulani. Hii kitu mtu fulani ndio aliifanya. Yuko wapi? Ni mtoto wa fulani, yuko mahali fulani. Hata kama watu hawanijui, ile kitu yangu yenyewe niliweka pale itani represent. Unaona?
Ni ukweli.
Ndio maana naomba watu tukumbuke. Tukumbuke kwenye tuli. Hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Ukitaka kujua kama kweli hapa sio kwetu, hata kama uko Canadian citizen ama uko citizen wa nchi yote kwenye huko, nchi yote ya Ulaya, jaribu siku moja kuangalia kwa passport yako ama kwa kitambulisho yote yenye uko nayo. Wanaandika, tena wanaandika vizuri sana, Canadian citizen, lakini pale chini wanaandika kwenye ulitoka. Kama ni Uvira wanaandika pale Uvira. Kama ni Tanzania wanaandika pale Tanzania mahali fulani. Kama mimi wanaandika mpaka jina ya village yetu iko kwa passport yangu. Hiyo ni kunikumbusha kwamba uko tu hapa by registration, lakini hauko hapa by birth. Anything can happen at any time na unarudi kwenu. Unaona? Unarudi kwenu na haileti hata furaha, haileti hata shangwe. Kama tunakaa hapa miaka na miaka na miaka, lakini siku ya kufariki unasikia mtu anatoa wili yake anasema nataka nirudi nyumbani. Sasa utarudi nyumbani hakuna hata kitu. Aya, hata tuseme huyo mtu mwenyewe anafariki hapa, anazikiwa hapa, lakini kule Afrika lazima watafanya ceremony ama watafanya matanga. Hiyo ni tradition zetu sisi Afrika. Mtu akifariki lazima kukuwe na ceremony kidogo ama matanga ama kilio. Sasa wewe mwenyewe ulifikanga hapa miaka tumekaa, mimi ni silaumu watu juu na mimi niko ndani. Unajua ukifanya hivi na hii kidole nakurudia. Maanake hii neno nasema kwenu wa ndugu zangu na nasema na mimi kwangu. Unaona? Tunaishi hapa miaka na miaka. Tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunatembeza magari nzuri nzuri, tunaishi vizuri. Alafu sasa siku moja Mungu anatuchukua, wanafanya matanga kwetu nyumbani, watu wanaenda kukusanyika kwenu. Wanakuta hakuna hata kitu ulifanya.
Na hapo wanajua kama iko na mtu ni mtu wa Ulaya ndo alikufa.
Unaona?
Kisha sasa imagine enda angalia kwao sasa.
Tunapata haya, sisi wenyewe tunapata haya.
Wow. Hakuna hata kiti. Wow.
Watoto wetu wenye tulizaa wanapata haya. Na hao watoto, wacha niwakumbushe kitu moja. Hao watoto wenye tunazalia hapa. Hao watoto wenye tunazalia hapa, roots yao ni wapi? Afrika. Usibabaishwe na Kiingereza wenye wanaongea ongeanga hapa. Na hata waongee Kiingereza ya mrefu au Kifaransa mrefu, roots ni wapi? Back home. Afrika. Kama ni Kenya ni huko huko Kenya. Kama ni Kongo, Uvira, Kiliba ni huko huko. Huko huko ndio nyumbani. Unaona? Tukumbuke nyumbani, tufanye vitu nyumbani. Tujaribu kufanya vitu nyumbani. Tujaribu kabisa. Mimi najua maisha ya hapa sio rahisi. Maisha hapa inaweza kuwa ngumu, sio kila mtu mwenye anapata mapato, lakini kama Mungu anakubariki, Mungu anakubariki na kidogo yenye uko naye. Jameni, kumbuka nyumbani. Kumbuka Afrika kwenye tulitoka. Hapa sio kwetu. Hapa tuko tu wapita njia. Hapa ni maisha tulikuja kutafuta. Na kama unajua kabisa sure sitawahi kurudi Afrika. Lakini kumbuka watu wenye uliacha huko. Juu ile siku ulipanda ndege kukuja hapa, haukukuja na village yako yote hapa. Hatuku kama mimi nilikuja mimi na watoto wangu wawili peke yake. Mama yangu, wazazi wangu, mandugu zangu wote walibaki huko. Familia yangu yote, tuseme tu familia yangu 99% ya familia yangu wako huko. Unaona? Sasa ukifanya kitu kule haitaenda hasara. Inasaidia wandugu, inasaidia majirani, inasaidia watu wote na inakuwa ni amina, amina, amina kabisa. Njoo hivyo.
Asante mtazamaji, nafikiria unaendelea kutupata, unaendelea kutusikia, unaendelea kutufuata kabisa vizuri vizuri. Unaendelea kabisa kutusikia lile ambalo anazungumzia. Iko naongea mambo ambayo iko ya muhimu sana, pointi ya maana sana ambayo inaweza kutusaidia sisi wote.
Yeah.
Kweli kuna watu wengi ambao Tunachunga yani tunajaribu kufika hapa na kujifanya kwamba sisi hatuna mavillage, ni kama hatuna mavillage. Mimi nimezaliwa wapi? Nimezaliwa Kiliba, ndo kwenye nimezaliwa, kitofu yangu iko Kiliba. Lakini leo ukiona Kiliba jinsi iko, hawezi kubali, hawezi jua kama kwa leo Kiliba iko na watu wengi sana. Kiliba iko na watu wengi sana ambao wako nje. Lakini ni aibu sana kuona mji kama Kiliba unaweza shindwa kujengwa na uko na watu ambao wanapata pesa hapa Marekani, Canada, Australia, Lubumbashi na mahali pengine, South Africa. Vijana wengi wametoka sana kutoka Kiliba, wengi kabisa. Marafiki ninao wengi ambao wametoka, lakini wadogo sana ambao wamejenga kwao. So ndio tunataka kuambia hivi mtazamaji ambaye anatazama, tunataka kuonesha kwamba kuna umuhimu wa kujenga nyumbani, kuna umuhimu wa kubeba maendeleo nyumbani. Ikiwa unaamua kwamba nataka kubeba maendeleo kunyumba, beba maendeleo kwa sababu ni kwenu. Ninafurahi kuna mtu mmoja huwa anapenda kutuambia kila mara, natuambia kwamba tumekuja hapa tutafute pesa ili twende tujenge na sisi kwetu. Yaani tumeshapewa opportunity ya kufanya vitu na sisi vile ambavyo hatungefanya. Unaona? So kwa hivyo ningependa tu kuambia kwamba tafadhali ndugu yangu, angalia Yusufu. Yusufu alisema mbele ya wakati akasema, nikikufa munipeleke kwetu. Mifupa yangu hata kama ndazikwa, mifupa yangu muipeleke kwangu. Hivyo ndio Yusufu alikuwa anazungumuza. Unaona? Na kweli Musa walipeleka hiyo kwa sababu alisema niende nizikiwe kwenye wababu zangu walizikiwa. Unaona? So kwa hivyo ningetaka tu kuambia kwamba kujenga nyumbani wala kupeleka maendeleo nyumbani. Kuna watu wengi wanajidanganya, sasa ndaenda nyumbani, nishatoka kule, nishatoka. Sasa anasahau kama akitembea kule anapasha kulala fasi mzuri.
Mahali.
Kwanza akitoka hapa anataka aende apate standard za maisha, anataka aoge maji ya moto, anataka afanyiwe vitu vyenye havipo. Sasa hivyo vitu vitafanyika aje kama we mwenyewe bado ungali nashindwa kuviweka? Wewe mwenyewe unataka ukule uende msupermarché, wewe mwenyewe unataka uende ulale fasi ya mzuri, ulipe pesa ku hoteli kuliko uende uchukue nyumba kwenye ulijenga ulale kwa ile nyumba. Ni kitu ya aibu wa ndugu zetu. Watu ambao tunaishi, haijalishi, mimi nimesema Muafrika yeyote, wazungu wako na akili. Wazungu tulipewa mfano juzi na Pastor Deo, akatuambia mji kama Steinbach ilijengwa na watu walikaa pamoja. Sisi unakuta miji yetu hakuna hata mji unaweza jengwa ukafikia kama Steinbach, hakuna. Unaona? Sasa sisi tunashindwa kujenga kwetu, eh? Ukienda kwetu hakuna moto, ukienda kwetu hakuna maji ya mzuri, ukienda kwetu hatuna hata depo yenyewe mtu anaweza ikeko chakula. Unaona? Na pia unakuta kwamba watu wanakuwa na matabia ya wizi, unaiba maendeleo ya nyumbani. Mtazamaji ambaye unatazama, kokote ambapo utakuwa, ukiwa uko Kiliba, ukiwa uko Uvira, ukiwa uko Kakamega, ukiwa uko Kisumu, ukiwa uko Tanzania, Morogoro, wapi sijui, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kumbuka lazima tu develop village zetu. Tunahitaji village zetu zi develop. Unaona? Nafurahianga wazungu ya kwamba ukitoka hapa uende Steinbach utapata superstore iko tena Steinbach. Utakuta drug mart iko Steinbach. Lakini sisi kwetu ni tofauti. Wanafunzi tunashindwa kuweka university fasi kama Uvira ili watu wote walikuwa wanaenda somea Bukavu, watu wote walikuwa wanaenda somea Kisangani. Kwa nini? Na tuna uwezo wa kuweza kuweka yale mambo kuma village zetu. Nataka kuwahimiza wandugu ya kwamba village ni kitu ya maana, kwetu ni kitu ya maana. Niko nashangaa na watu wengine, unakuta mtu ni Mkongomani anajenga Bujumbura, kisha anakataa haezi jenga Kiliba, haezi jenga Ondesi, haezi jenga sijui Runingu. Juu ya nini? Na anaenda kujenga Bujumbura ama anaenda kujenga Rwanda tena nyuma tena ya mwingine, na anaishi pale. Fikiria tafadhali, fikiria. Lazima tuangalie jinsi gani tunaweza kujenga kwetu. Kila mtu aangalie, kila mtu iko na village natale, iko na mahali kwenye alizaliwa. Unaona? Isitoshe, tuko na watoto wanazaliwa hapo wamoja, Wanafikiria maisha ni hivyo hivyo. Akifika kule anatarajia apate choo ya kuflash, anatarajia apate maji ya moto, anatarajia akute light zinawaka, anatarajia aweke kwa gari. Me kule kwetu hakuna gari, tungali tunasukuma na mabaskeli, tungali tunatembea chini.
Tala ni koroboi.
Unaona, hata hii goudron, lami, hakuna lami kwetu kwenye tunatoka. Na hapa tuko tunatembeza magari, tunatembea malami, tunaonesha oh sijui makapet, tunajitapia vitu vya wenyewe.
Jawa.
D'accord, tuko ba Canadien, tuko ba Américain, tuko ba Australien, tuko ba Anglais na wengine na wengine. Me wapi kwenye tuko tunaishia? Kwetu ni aje? Kuna jambo madame ameongea, anasema hivi, umekufa leo, hata kama haitawezekana kwamba mwili wako uweze kwenda nyumbani, lakini unakuta kwamba watu watakusanyika nyumbani, na ikiwa watu watafanya matanga kule nyumbani, sasa ikiwa watafanya matanga kule nyumbani, wataikala wapi?
Matanga. Wananyeshewa nchi.
Unakuta watu hakuna mahali ya kuishi, hakuna nyumba, eh? Mtu anakufa hakuna hata kitu chochote. Tafadhali tunataka tusaidiane, tufikirie kujenga nyumbani. Wamoja wanaleta reasons za kusema kwamba siwezi jenga kunyumba kwa sababu wataniroga. Wengine wanasema siwezi jenga nyumbani kwa sababu ni kuharibisha tu mali. Ukijenga nyumba yako moja, mwingine akijenga ya pili, mwingine akijenga ya tatu, hivyo ndio vile nakujaga city nakujaga hivyo. Unaona, kama sisi tumetoka Kiliba, tuko na maplaza mzuri, Mabukoroka, Makatwenge, sijui mawapi, kule Mamunywema, ni fasi ya mzuri unaweza kujenga bien. Lakini unakuta mtu anakwambia niende nijenge kule nifanye nini? Mali yangu itaharibika, nijenge Mulongwe, niende nijenge Bujumbura. Unaona? Sasa unajenga Bujumbura, lakini kesho siku Bujumbura itasema kila mtu aende kwao, utanyangula nyumba? Swali. Unaona? Lazima tuelewe kujenga kwetu, tujenge mu mavillages zetu. Nafurahia wa Kenya ni mfano mzuri wa Kenya. Wakenya huwa mimi wanani challenge. Unakuta Mkenya ataishi Nairobi, lakini iko na nyumba yake ushago kule kwao, iko na nyumba yao. Lakini sasa sisi watajiri wa kwetu ni tofauti. Watajiri wa kwetu sisi Wakongomani ni tofauti. Kuliko ajenge kwao, anaenda jenga musite, anaenda jenga ndo muvile. Kumafete wa Kenya wanafanyanga siku ya ma Christmas mani wanarudianga kwao, lakini sisi hata hawezi penda hata urudie kwenu. Vraiment Mungu atusamee sana. Juu yetu tuko tunafanya habiko vitu vya mzuri. Tunapasha mubadilike mwenendo ambao mko nao, hamko mwenendo. Hii mwenendo tuko nayo haiko mwenendo mzuri. Sijui kama kuko kenye unaweza kuongeza tena pale switi kusudi tu.
Niko nataka kuongeza kitu kimoja kusema, jameni, tuchukue advantages za hizi ma village zetu. Tufanye kitu. Tusigeuze tu ma village kwetu makauri. Juu tumeshaona ma story nyingi kutoka Afrika. Mtu anaenda anaishi na hii kwanza hii mada ya leo haiko tu juu sisi haiko juu yetu sisi wenye tuko mainchi za Ulaya.
Sio Ulaya peke yake, yes.
Hata wenye wako Afrika kwa mainchi zingine town. For example kama mimi kwetu, village kwetu, kuko watu wenye najua kama tulizaliwa kwa village moja, lakini wanaishi Nairobi, wanaishi Nakuru, wanaishi Eldoret, wanaishi Mombasa.
Ndio.
Unaona? Anakaa huko miaka na miaka na miaka na miaka. Lakini siku ya kufariki wanarudishwa pale kwetu.
Wanarudisha, ndio.
Unakuta sasa village yetu ni makaburi tu. Huyu mtu alikufia Mombasa akaletwa, anazikwa pale. Huyu mtu alikufia Nairobi akaletwa akazikwa pale. Lakini sababu alifanya nini? Hakuna.
Imagine.
Hakuna kitu alifanya. Walikuwa wanakuja tu na magari zao kubwa kubwa kutoka huko, wanakuja pale wanapark gari mbele ya nyumba ya nyasi.
Imagine.
Ha?
Kitu ya kushangaza. Ha?
Mbele ya nyumba ya nyasi ya mzazi wake.
Ha?
Siku anafariki, hapo ndio wanarudilia.
Imagine, ha?
Niko tena na
Unaishi Ulaya lakini unaenda kwenu ni kunyasi.
njo una nyumba ya nyasi.
Ni kitu ya aibu sana.
Tena niko na mfano mwingine ya kusema kwamba na watu wenye wanatoka tuseme Kenya wanaenda wanafanya kazi mainchi kama Dubai, hizi mainchi za Kiarabu. Tukumbuke Tukumbuke tukiishi huko kwa hizo, tukifanya kazi kwa hizo mainchi za Waarabu, tukumbuke kujenga nyumbani. Juu hakuna siku utageuka Mwarabu. Hata uishi huko miaka 10, miaka 20, utarudi tu kwenu.
Na tena tofauti ingine yenyewe iko switini, unakuta kwamba opportunities sisi tuna kwa hizi nchi tuko na opportunities, si ndio?
Yeah.
Na ndio sababu unakuta ukituma dola yako 20 inasaidia. Ukituma dola yako 50 kule nyumbani itakuwa na kilo, unaona?
Inasaidia.
Unakuta mtu anakuja anakuambia mimi sitaki tena ushirika na watu wa nyumbani. Juu ya nini? Hautaki ushirika na watu wa nyumbani juu ya nini? Kwa nini? Saidia. Mtu anakuambia oh, nikijenga kule wenzetu watakula. Watakula kwa sababu wako na njaa, lakini wasaidie pia. Atakufanyia ile atafanya na ile ingine atakula. Ikiwa utampatia atajua sasa ataimanage. Unaona? So kwa hivyo ningetaka tu kusema kwamba tuendelee kuangalia jinsi tutafanya, tujenge mingini yetu. Tujenge mingini yetu. Eh? Unakuta nyumba yenyewe ungejenga hapa, tuko tunanunua ma mortgage hapa, tunachukua nyumba za 300,000, 400,000, tunazijenga, tunazinunua za kulipa miaka 30. Unaona? Lakini kunyumba na 10,000 ya dola unamaliza nyumba ya mzuri ambayo at least unaweza fika ukaweka nyumba iko na karo, nyumba iko na maji ndani, nyumba iko na choo na kahewa kazuri ndani. At least ukitoa watoto hapo na wapeleka kule, wanaona kwenye wanaenda, hawatapata utofauti kama vile tuko tunaenda tunafika, mtu anaweza kuambia sasa vumbi mingi sijui nini, vumbi mingi gani? Na wewe mwenyewe unashindwa. Unaona? Nataka tu kukupatia changamoto, ikiwa haujajenga, sijasema tutajua maybe kuna sababu zingine zinaweza tuma watu wasijenge, maybe wangali na maproject tofauti.
Oui, ndio.
Kuna wale wanasema okay, mimi ndajenga wakati nikimaliza kufanyia kwanza watoto. Kuna wale wanasema kwamba aseme kwenye huko ndo kwako, unatengeneza kwanza pale. Ni mzuri kutengeneza, kujengea watoto ni mzuri, kuwanunulia nyumba ni vizuri, lakini usisahau kwenye ulitoka. Hata kama haujafanya leo, lakini usisahau. Uchawi na vingine visikutishe. Mambo ya kuibiwa, mwizi anaibaga kwenye anajua, lakini hapa tunaishi, nani unaonaga naiba? Kwa sababu utaenda iba wapi? Vitu zinalala nje, nani anaibaga? Gari zinalala hapa nje. Wandugu zetu wanaiba kwa sababu maybe hakuna namna. Na wakati tunafanya akili ya kufanya tuseme kufanya kitu kama association fulani, muna create kazi pale, hawataiba. Unaona? Nafurahi watu wa Kiliba, nimeona round hii wameamka. Watu wa Kiliba round hii naona wameanza kuamka. Walishaona kama walibaki nyuma. Sasa hii wanaamua sasa vijana na wababa na wengine, vile vitu havikufanyikaka. Sasa hii wameanza sasa kuamuka na kuanza kuleta kwetu Kiliba, umoja kwetu Kiliba na vingine na vingine. Na kweli mimi nafurahi kwa sababu ni mji wetu ambao tumezaliwa. Ni aibu sana kuona unaenda kwenye hakuna lami, Mama Rosie. Hakuna lami. Tunatoka Ulaya unashuka vizuri, me hakuna lami. Eh? Hakuna lami.
Unapigwa na vumbi.
Eh? Yes, asante. Naona Darita anasema, Darit Gile anasema yeah, yep, charity begins at home. However, people should research before jumping into things hastily. So unasikia, lazima tukue tunaangalia. Jenga kwanza nyumba yako, jenga nyumba yako kunyumba. Ukishajenga nyumba yako, vingine vyote, nyumba za hapa tunazilipa kila mwaka, kila mwezi unazilipa. Lakini kunyumba unaweza jifunga ukajenga, na at least watu ukibeba marafiki. Iko aibu sana kuona wakati uko minister, uko na position mzuri hapa, unaishi vizuri, kisha wakati mzungu anakuambia tutembee kwenu, juu unajitapa kwenu, mkifika kwenu unaanza kushindwa kumpeleka kwenu kwa sababu hauna nafasi. Nataka kuhimiza wazazi ambao mko na manafasi, please tujenge nyumbani, tununue viwanja tujenge. Unaona? Itakuwa mzuri ikiwa una invest nyumbani, itakuwa vizuri ikiwa unajenga nyumbani, itakuwa vizuri hata kuwa nafikiria mji ambao ulitoka. Unaona? Kuna historia moja napenda kuzungumza ya Noah Teacher. Noah Teacher alikuwa ni mwana Nigeria movie. Aliendaga zamani sana, alienda zamani kutoka kwao Lagos, akaenda Akaenda nchi zingine kusoma, watu hawakuwa wanamjua. Wakati alirudia alikuta historia ilikuwa ni historia tofauti, watu walikuwa wanamkimbia, lakini kitu kenye alikuja naye kwa community ilikuwa aliwaletea education, aliwaletea masomo ya wazee wakubwa walisoma. Unaona, tunataka at least tukitoka hapa Maulaya, at least tupeleke kitu kenye kitaenda kusaidia watu, sio kusema mi nishatoka, sina haja tena. Hata wale wandugu wako kule tunawahitaji pia, ni wandugu zetu pia. Tusiwe tunawapatia mzigo tu wakati tunakufa ndo tunaenda tunapeleka mamili, wakati tunakuwa na mashida ndo tunarudia kwetu, tunarudia unafikia mnyumba yenyewe iko na ya masisi, uko nakulia kachungu kanayala manani, na hauwezi kosa pesa ya kutumia ndugu yako anunue sufuria mzuri, eh? Mtu anakuja kukupokea, ukiangalia tu unasikia mpaka haya, eh? Hii $50 unaweza mtumia mtu ama $20 inamsaidia. Kweli tunajua kuna uzito, watu wanakuwa na shida ya kusema kwamba anaweza kupata ile, lakini tuwe kwanza na ile moyo ya kufanya kitu kunyumba. Yeah. Fanya kwanza kitu, kuwa na moyo wa kufanya kitu kunyumba.
Pale nitaongeza kidogo.
Ndio, karibu sana.
Nitaongeza kidogo kwenye mtangazaji amesema kwamba tunajua kama saa zingine kunaweza kuwa na challenges juu tunajua sisi tunajuana vile tunakaa hapa, maisha hapa Ulaya naye haiko rahisi. Unaona, mtu akiamua kujifungua na kufanya kitu nyumbani amejifunga, unaona, lakini haijakuwa late, haijakuwa hata late hata kidogo. Unaweza kufanya kitu yako yenyewe unataka kufanya nyumbani at any given time, unaona. Lakini at least unaona project inaanzanga hapa kwa akili kwanza, kabla hujatoa pesa yako, haujatoa mali zako kufanya kitu, unaanza kwanza kuijenga hapa.
Ndio.
Ukishatia kwa akili kama uko ni nyumbani na siku moja kama Mungu atanisaidia nitafanya kitu, hakika utafanya pamoja na Mungu, utaifanya tu, unaona, utaifanya. Tena kuna kuwa na challenges yenyewe watu wanapitianga, watu wenye wako manchi za nje, juu kuko watu wenye wameshakuwa heartbroken. Mtu anaamini mtu ndugu yake wala rafiki yake wala tu mtu yoyote, anamwambia nakupatia project yangu, nitakuwa nakutumia pesa ukuwe unanifanyia hii project. Pale unakuta mtu anavunjika moyo juu siku yenye ataenda Afrika kuangalia ile project yake yenye amekuwa akiswetia. Na nyinyi wote, watu wote wa Ulaya wanajua vile maisha hapa kupata pesa ni ngumu. Makazi hapa ziko ngumu, kupata ile pesa sio rahisi. Kama venye sisi watu wengine kutoka Afrika tunafikirianga. Hapa kupata pesa sio rahisi, ni kutoka jasho, unaona. Alafu sasa unafanya ile kazi yako ngumu vile, unatuma pesa Afrika inaliwa. Kweli hiyo ni huzuni na inavunja moyo.
Ndio.
Unaona? Hiyo ndio inaweza kuwa challenges ya watu wanakuwa na face, wanaogopa.
Ndio. Ndio.
Wanaogopa, nikiweza fanya hivi mtu fulani aliliwa pesa. Kuko ndugu yetu mmoja nilisikia aliniambia habari kama alikuwa anaishi Dubai. Aliishi Dubai kwa miaka 4. Anafanyia Mwarabu kazi. Kazi ya Mwarabu ni kazi ya slavery.
Ndio.
Slavery sijui nitaisema nini kwa Kiswahili. Utumwa.
Utumwa.
Kazi ya utumwa, unafanya kazi mpaka unaitika. Anafanya ile kazi, anatuma pesa yake nyumbani. Mwenyewe alimkulia ile pesa yake ni wa nani? Si majirani, ni wa ndugu yake. Unaona, ile inavunja moyo. Na hiyo tena ni changamoto kwa watu wetu wa Afrika wenye wako Afrika. Tafadhali, ukiona mtu anakuamini na pesa yake anakutumia unifanyie kitu fulani, jameni, ha? Tusaidiane.
Kabisa.
Tusaidiane kabisa. Kuwa tu mwaminifu, ufanyie ule mtu ile kitu, na hata italeta furaha kabisa mbele ya macho ya Mungu. Unaona? Tena kitu kingine yenye inakuwa inatusumbua, unajua tunaweza sema tunaambia watu tujenge nyumbani, tujenge nyumbani, lakini tunapaswa kuangalia both sides. Kuko advantages na kuko disadvantages. Hata kama advantages ndio nyingi kushinda disadvantages, lakini tunapaswa kuzi point out. Kitu kingine inafanyanga sisi watu wenye tuko hapa Maulaya tunaogopa kujenga nyumbani, my insecurity. Tunaona manchi zingine, sitataja nchi ya mtu, kuko manchi zingine zenye bado kuko haijakuwa stable vizuri, haijakuwa stable. Sasa kukitokea tukavurugu kidogo,
Wanakimbilia tu kwa ile ni
wacha nitumie hata example yetu Kenya. Kenya kuna kuanga ile wanaitanga tribal clashes. Tribal clashes ni kusema Ni wa Kenya, ni kabila mbili za Kenya zenyewe hazisikilizani. Unaona? Unaweza kutana ni kabila hii, wacha tu nitoe mfano. Unaweza kutana ni Wakikuyu na Wakalenjin, wanakuwa na hiyo tribal clashes. Sasa unaweza kutana sasa mtu amefanya ame sweat, ametoa jasho akifanya kitu yake, alafu watu wanaongojea sasa siku yenyewe hiyo tribal clashes inakuja. Kitu ya kwanza mwenyewe anakuwa anakuharibia kitu yako yenyewe uliswetia ni jirani yako. Jirani yako mwenye mlikuwa mnachangia naye chakula. Unaona? Hiyo tena inavunja moyo. Lakini all in all ni kusaidiana. Ha? Ni kusaidiana, tunafunza tujenge nyumbani. Na the other hand tunafunza ndugu, ukiona kitu ya mwenzako iko pale, idhamini, ichukue kama ni kitu yako. Unaona? Kama for example ndugu yako ama jirani yako alijenga nyumba mzuri, nyumba kubwa ya mzuri yenye iko strong. Sasa for example kutokea hii flood, inaitwa nini hii?
Mafuriko.
Mafuriko. Alafu wewe tuseme kwako nyumba yako ni ya teketeke, alafu ile nyumba inaenda. Si unaweza kukimbilia kwa ile nyumba ya jirani?
Ndio.
Eh? Sasa ile nyumba ya jirani haitakuwa imesaidia familia yake pekee yake, na wewe mtu wa nje itakusaidia juu hauwezi enda kule wakufukuze. Utasaidika na watoto wako watasaidika. Unaona? So bandugu, tusaidiane kabisa. At both side tusaidiane. Sisi wenyewe tuko na kauwezo kidogo, tukukumbuke nyumbani. Na wenyewe wako nyumbani wenyewe uwezo haijapatikana, tusaidiane, tusimamiane. Ukiona mwenzako anafanya kitu, ichukue kama ni kitu yako. Nikitengeneza pale robine ya maji, ile maji mama yangu wala ndugu yangu hata ikunywa yeye peke yake, itasaidia na huyu jirani, itasaidia na mwingine na mwingine. Ama nikiweka stima, haitaangaza pale kwetu peke yake, itaangaza na hata majirani hapo nje kidogo. So unaona, tusaidiane.
Ndio.
Hii somo ya kusema tukumbuke nyumbani ni somo mzuri sana na inanijenga mimi, inanijenga sana. Ni changamoto kwenu mwenyewe mnatuangalia na kwangu mimi. Kwanza mimi ni changamoto sana. Nikisikia hii nasikia hii neno ni yangu na mimi. Tukumbuke nyumbani wa ndugu yangu. Tukumbukeni nyumbani.
Yeah, kabisa. Nimeona pointi nyingine ambayo dada Ritz ametuma kutoka Ottawa. Anasema kingine kinacholeta ugumu ni lack of supportive system to invest with insurances in case of emergencies.
Oui.
Unajua ukweli ni kwamba watu wengi tunakuwa na shida kwa sababu tukiangalia kwa community zetu tunakuwa na problem ya mainsurance. Watu wengi hawachukuagi mainsurance. Watu wanaishi, anajua tu nikifanya hivi hakuna shida. Me ukiona wazungu wako na akili kwa sababu kila kitu wana insure. Na ile insurance kwa mfano ukipata shida inakucover vitu mingi. Unaona? Lakini unakuta mtu ukimwambia achukue insurance haezi, anaangalia pesa, anaangalia nikutaishi kwa imani. Lakini ukweli ni kwamba lazima tukue tuna insurance ni kitu cha maana, unaona? Na zaidi tuko tunaongelea kujenga kwetu ama kuendelesha kwetu.
Oui.
Kuna watajiri wengine wako, imagine watu ni wadepite. Ya, watu ni watu katika serikali, watu wanakuwa kabisa watu katika, wako na nafasi kubwa katika serikali. Lakini imagine anashindwa kujenga kwao. Anashinda kujenga kwao. Anatembea kwa barabara akienda kwao, siku yenyewe anaenda kuomba kura peke yake. Ndio anasimama anaanza kuonesha sasa mkono kuomba tu kura, lakini siku zote anashindwa. Uko deputy unapata pesa za mzuri, unaweza tengeneza barabara, uko na uwezo wa kuweka mashini ku barabara zikakata barabara vizuri na mambo ikakuwa vizuri. Dola ngapi unahitaji wewe? Unapata hata pesa mzuri kushinda hata wenye wako Ulaya, lakini unashindwa kujenga kwenu, hata nyumba hakuna. Ha? Tuko na matajiri wenye wamekuwa matajiri, walianza kuwa matajiri. Me anaenda jenga Uvira na alizaliwa, alikomaa Kiliba, kila kitu pale Kiliba ndo kwao. Me anashindwa kupajenga. Me anaenda jenga fasi ingine, anataka kuendelesha fasi ingine. Unaona? Tukue na tabia, tubadilike wandugu, tubadilike. Saa hii nataka kuambia kungali nafasi ya kununua. Kungali nafasi ya kununua. Nafasi ngali ya mzuri, unaweza nunua lupango na ukajenga vizuri. Opportunity ngali. Unaona? So tuangalie, tutafute investors, tuingize, tuwatume pia. Wazungu wanatuletaka hapa, wanatuleta juu ya nini? Wanatuleta hapa kusudi tukuje tukomale, tujenge, tuwasaidie nchi iende vizuri.
Jenge nchi yao.
Lakini kwa nini hatuwezi wachukua na sisi tuwapeleke sasa kule, nao waende watujengee, watufanyie nao, na sisi tukue na zile accessibility za zenye tuko nazo hapa, nazo zikuwe hata kwetu kuma village. Vraiment Mungu atusaidie sana na Mungu atusamee sana. Unaona? So kwa hivyo nitataka tu kusema tunaweza kuchukua watu kama wangapi, tusikie maoni yao walizungumza nini. Kisha usitoke pale, endelea tu kutufuata, tuangalie, tusikie maoni fulani fulani kwa watu ambao waliweza na tutakwenda kumchukua mchungaji, tutamchukua Pastor Theo, tusikie ataongea nini pia, tusikie alileta maoni gani ambayo inaweza kusaidia wewe mtazamaji wetu ambaye uko hapa. So kwa hivyo usikose kumutazama, endelea kumwangalia, tusikie anaongea nini.
Ya Bwana sifiwe wapendwa, mimi ni wenu Pastor Theo Mutumwa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Philadelphia Miracle Ministries hapa Canada, Winnipeg, Manitoba, na ninaongoza makanisa ambazo vile nimeanza Lubumbashi, Uganda, na tuna mpango wa kufungula pahali pengine kwenye Mungu atatuongoza. Wapendwa, nafanya hii video kwa sababu ya kupana vile maoni yangu kuhusu kujenga nyumbani, kuinvestire kwetu kunyumba, zaidi kwenye umezaliwa, kule vijiji ambao umetoka ndani. Nilitafuta kusema hivi ni kwamba maoni yangu ni kwamba kuna sababu inaweza kuwa mzuri na inaweza vile kuwa mubaya. Nitaenda kwa po ya kwanza ni kwamba ni mzuri kujenga nyumbani kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Tumetoka nyumbani, tumezaliwa huko, tumekomalia huko, na ni mzuri turudie siku moja tukue nafasi ya kufikia. Unajua, unarudi nyumbani hauna hata nyumba, hauna hata nafasi yenyewe unaweza kufikia. We ule unaanza kufikia kwa mahoteli, na zaidi wakati yenyewe wengi wanakufa wanapenda wawarudishe nyumbani, unakuta inakuwa shida. Mawazo yangu ni kwamba kwanza kwenyewe uko, kwenyewe unaishi njo nyumbani sahihi, sababu uko Canada, uko na mke wako na watoto, unapasha ujengee watoto wako, ufanye ujenge kwenye uko, kwenye mtu iko njo kwenye wanasema njo kwao. Lakini ni kwamba unajua shida ingine ambayo nilitafuta sema ni ngumu sana kujenga nyumbani. Kwa mfano unakuta nyumbani mavita, tuna mpango mzuri, unaweza kufanya projet na zinaresire, lakini unakuta ya kwamba kunyumba kungali ba mai mai, kwa mfano kuma village zetu kungali ba mai mai bangali kule, ukilima shamba banakuya wanabeba chakula yote, ukisema utafanya mfugo mangombe, yani ile huku unapoteza wakati yako bure. Unaona kitu ambayo inasumbua sisi kutokuinvestire kwa nchi yetu ni juu ya sécurité. Sécurité ya kwetu haiko bien, ndio nakuta watu wanajiconcentre mu mataune anainvestire kule, anajenga kule, anafaa vitu yote kule, lakini sécurité ingelikuwa kwetu mzuri, tungeliweza kujenga, tungeliweza kufanya vitu vya maana. Unaona, kwa mfano ngambo za kwetu unakuta ya kwamba batu akili ziko reculées sana. Mungu anisamee sana, akili za batu zinarudi ziko nyuma sana kwa sababu ya développement ya inji. Haiko kosa yao, lakini inji yetu haiache batu ma ouverture ya esprit ya batu hawako ouvert kumonde yenyiko ya inje.
Ukifika kwa mfano unafika kwetu kuma village unasema no, mimi ndaleta kura. Unasikia watu wanaanza sema we njo nani sasa, we unatajionyesha. Yani masababu inaanza kuwa mingi, wanaweza hata kukumaliza na siku zako zenye za kuishi kudunia haziaisha, na Mungu hayakupangia siku yako ya kuishi. Ni kusema hivi, kitu hatukatale kuinvestire kwetu, lakini kitu inatustope kuinvestire kwetu ni sécurité. Hakuna sécurité. Tushawahi kuona wandugu wengi wanaenda kule, wanarudia, wanawaua, wengine wanawapatia mapoison, unarudi, yani ulishakula poison sumu, yani wivu inazidi sana nyumbani. Nyumbani kuna wivu, nyumbani kuna bake ile sécurité kabisa hakuna. Lakini ni mzuri kujenga nyumbani. Lakini kitu ya muhimu sana, jenga kwanza kwenye we huko, jengea watoto yako kama uko Canada zaidi ba mingi nationalité, watu bashaka changer ma nationalité, unakuta ya kwamba hapa kwenye huko njo kwenye huko, tengeneza kwenye huko kwanza. Shauri yangu ni kwamba we mwenyewe unatafuta kwenda kujenga nyumbani, jenga kwanza kwenye we huko, usiishi mnyumba ya kupanga, jenga, nunua nyumba, alafu kisha njo unaweza angalia gisi ya kuinvestire kwenye ulitoka, kwa sababu iko zile ni manyumba zenye hautakuwa ndani, zenye utajengea tu ni familia, jamaa yako, na mara mingi unakutaka ba mingi mujamaa hawatakuwa reconnaissant, wanaweza hata kukufrapper. Unaweza sema sasa utainvestire kunyumba, unatuma pesa na zile pesa banazikula kabisa na wananja kuko.
Asante sana. Tulikuwa tukimpata mchungaji Pastor Theo ambaye alikuwa anazungumza kuhusu, umesikia mawazo yake namna gani alivyozungumzia, na kwa hivyo alikuwa ni mchungaji wa Philadelphia Miracle Ministry, na umesikia maoni yake ambayo alitoa kuhusu mtu kujenga nyumbani na sababu gani zinaweza fanya watu wasijenge nyumbani.
Yeah.
Lakini tulisema kwamba tutaenda kuita watu tofauti tofauti ambao wataingia ndani ili waweze kuleta maoni yao, kisha kwa mwisho sisi tutakuja kufunga tu, tutamalizia, si ndio? Na tulikuwa tunamsikia mchungaji akitoka alikuwa anatoka hapa Winnipeg, na tutakwenda kumpata tena mzee ama huyo ni baba yangu kutoka Texas. Atakuwa pia akitupatia maoni yake kuhusu kwa nini mtu anaweza kujenga nyumbani na kwa nini ya utasikia kama kutakuwa utofauti fulani fulani. Basi wacha tumsikie, tumuite mzee naye tusikie naye anaongea nini kuhusu hii mambo ya kujenga ama kuendelesha mjini. Karibu tena.
Na natoa salamu kwanza kwa wote ambao wananifuata kwa saa hizi, na ninashukuru kwa kupata nafasi kwa kipindi hiki cha Winnipeg Swahili TV, na kunakuwa na mada ambayo tunakwenda kuizungumzia asubuhi ya leo au mchana wa leo au jioni ya leo kwa wengine, ni kwa nini tujenge kwetu kama vile village zetu na kadhalika au vijiji vyetu. Ni kujenga ni nini? Kujenga ni kuwa na mahali ambapo mtu anaweza kuishi kwa muda, au kujenga ni kujenga jina, au kujenga ni kujenga kile kitu ambacho kinaweza kuwa kitu cha maendeleo, kama vile miradi fulani fulani.
Pia ni kujenga. Na pointi ya kwanza ni umuhimu gani mtu kujenga kwao. Ndiyo, mtu kujenga kwao kuna umuhimu kabisa kabisa. Tukumbuke habari za wana wa Israeli, walikuwa Misri miaka ya kutosha, lakini siku moja ilionekana watarudi kwao, na walirudi. Na ikiwa ukujenga utarudi wapi? Ikiwa ukujenga utafikia wapi? Mtu anarudi kule alikojenga, na ni hiyo walifanya, sababu walijua tunakwenda kwetu, kuna nafasi ambayo tumetayarisha. Na tukienda kibiblia pia, mara kwa mara tunakwenda makanisani, tunapewa mawaidha mbalimbali. Hii inatuandaa kwa kwenda siku moja kurudi kwetu, kwetu ambako ni mbinguni tulikotoka. Na yule asiyeandaa hivi kuandaa atakaporudi, huyo anaonekana kuwa ni mjinga. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wa kujenga kwao, na inaweza kufika kesho, kesho kutwa wewe usiwepo, watoto lazima wajue kwetu ni wapi, na watakaporudi wanajua tunakwenda kwetu ambako baba ametokea. Kwa hiyo ni umuhimu sana mtu kujenga kwao. Na madhara gani au hatari gani kwa mtu kutokujenga kwao? Kibinafsi naweza kusema kuna madhara mengi. Mtu asipokuwa na kwao, asipojenga kwao, kwanza anapoteza utu kwao. Thamani ya mtu ni kujenga. Thamani ya mtu ni kuwa na kwake. Mwanaume asipokuwa na nyumba, huyu hajakuwa mwanaume. Na nakumbuka kuna miaka fulani nilikuwa Uvira. Nakumbuka kuna mtu alifia Ulaya, alikuwa ni mwanabunge, na ilibidi maiti ije izikwe nyumbani. Lakini maiti ilipofika ilikosa nafasi ya kuwekwa, sababu hakujenga, hakuwa ametayarisha kwao. Maiti iliwekwa hadharani kama maiti ya mbwa, mwanabunge mzima, mtu mheshimiwa, lakini maiti ilikwenda kuwekwa hadharani. Sababu ya nini? Sababu hakuwa ameandaa, hakuwa amejenga kwao. Na hii inamfanya mtu kukumbuka kwamba lazima mtu ajenge kwao. Pili ya hii naweza kusema madhara mengine ni kwamba tunapokosa kujenga manyumbani, tunakuwa tunapoteza ukoo, uzazi wetu tunaupoteza, sababu watoto hawatajua ni wapi wametoka. Itakuwa vizuri siku moja uende na watoto nyumbani, waone kwao, waone wazazi wanani wa babu, waone mabibi, waone kadhalika. Lakini ikiwa hukujenga, utashindwa kwenda na wale watoto kwenda kuwaonesha nyumbani, sababu itakuwa ni vigumu kwako kwenda kufanya kufika kule, sababu au kuandaa au kujenga kitu chochote. Hii ni hasara ya kutokujenga nyumbani. Kumbe ni vizuri mtu kujenga. Na pointi ya tatu ni sababu zinazomfanya mtu kutokujenga kwao.
Ndiyo, kuna sababu ndiyo zinafanya mtu asijenge kwao. Tukiziangalia tunakuta kwamba ni zile ambazo tunasema tunaogopa sisi ambao wameshatoka nje. Unaogopa ukifika nyumbani watakuroga ufe. Hiyo ni kweli. Oh, fulani amekwenda akafa, lakini hata angebaki huku angelikufa tu. Kwa hiyo hiyo isiwe ndio sababu ya kusema hatuwezi kwenda kujenga manyumbani, sababu usipokwenda kujenga utakufa, ukienda kujenga utakufa. Sasa sijui tunaogopa kufa mpaka lini? Tujue kwamba tumezaliwa na siku moja tutakufa. Kwa hiyo tusiogope kwenda kufanya kitu sababu ya pingamizi fulani ambayo inatokea. Ukijenga nyumba yako pale iwe pale, usipoikaa ndani pataikaa ndugu yako, usipoikaa ndani mtoto wako atakuja au mjukuu wako anaenda siku moja kuikaa pale. Na tukiangalia hawa ndugu zetu wa Marekani ambao tumewakuta huku, usifikirie kwamba wanafurahi kubakia hivi kutokujua kwao. Wanajiona ni weusi, na kwa sababu ni weusi wanakuwa nafasi wametokea, sababu huku ni nafasi ya watu weupe, na kama ni weupe wako huku, weusi wametoka wapi? Wanajua weusi wametoka ni Afrika, na Afrika fasi gani? Wanapaswa kujua ni wapi wametoka. Kuna wamoja tuliwahi kuongea, wanasema tungelijua kwetu ni fasi gani Afrika tungerudi. Na unakuta wanapata shida, wanakosa utu, sababu hawakutambua kwao ni wapi. Okay, hizi sababu zisitufanye kushindwa kwenda kuishi Afrika. Ndiyo kuna fitna, kuna uchawi, kuna mambo mengi ndiyo yakadhalika na mengine tusiyoweza kuyataja kwa sababu muda ni mdogo, lakini hizi sio ndio sababu za kutufanya kwenda kujenga manyumbani. Nitakupa mfano mdogo. Unapomwoa mke unatarajia mtoto, na mtoto unapomzaa ni lazima ujue kama siku moja atakufa, lakini hautaacha kumzaa sababu unajua atakufa kesho, kesho kutwa atakufa, au siku yote atakufa, lakini unamzaa tu. Kwa nini? Na unajua atakufa, kwa nini usiache? Ikiwa tunazaa na tunajua atakufa, basi kumbe tufanye kitu, hata tunajua kama kitafika kile kitu tukifanye. Tusiogope kufanya kitu sababu tutakufa kesho. Hapana, tutengeneze kile kitu cha muhimu, tutengeneze kwetu. Kwa hiyo sababu za uchawi, sababu za fitna, sababu za chuki, sababu za nini, isiwe ndio pingamizi ya kukufanya usiende kujenga nyumbani. Na kwa mwisho napenda kusema hivi kwa wewe ndugu ama rafiki ambao unanifuata kwa saa hizi, usivunjike moyo sababu ya sababu, na ujue ya kwamba kuna umuhimu wa wewe kwenda kujenga nyumbani. Kuna umuhimu wa wewe kujenga nyumbani, na ujue ya kwamba usipokwenda kujenga nyumbani utakuwa umepoteza ukoo wako, utakuwa umepoteza asilia yako, utakuwa umepoteza na utu wako. Na kwa mwisho nataka kusema salamu kwa nyinyi wote na Mungu awabariki tena.
Basi asante. Alikuwa ni mzee Papa Selemani kutoka huko Texas, ambaye alikuwa pia na changia kuhusu namna gani kama vile mnavyotufuata. Mumesikia tayari watu wawili, tumemsikia Pastor Theo, tumemsikia Papa Selemani jinsi alivyozungumuza, na hawa wote ni watu ambao wako nje na ni watu ambao wanajua umuhimu pia wa kuwa nje na kuelewa kunyumba. Kuna changamoto katika kila njia.
Nataka tena nikuletee mbele, tuchukue break. Nataka kukupatia mwingine mmoja ili tuweze kumuita tu, najua ni usiku, almost usiku sahi, lakini tutamjaribu kwa sababu anatusubiri. So tutakuwa naye Papa Masengo kutoka pia Lubumbashi, a partir de Lubumbashi. So pia endelea kumfuata usikie lile aliloongea na litakusaidia. Karibu.
Okay, naitwa Notable Masengo, mtoto wa Kiliba, naishi Lubumbashi, Katanga. Nilitaka kusema juu ya kwa nini mtu anapaswa kujenga kwa village yake. Mtu anapaswa kujenga village yake wakati iko na uwezo ya kujenga, kwa sababu kujenga village inakuwa na umuhimu sana wakati uko na namna ya kuweza kujenga. Unapaswa kujenga village ili kila mtu mwenye anakujua, kila mtu mwenye anakujua atasema kama uko mwanaume, kwa sababu unajenga, unakumbuka kujenga kwenyu. Na kama haukujenga inakuwaka na madharau, inakuwaka inaonesha dharau. Hauwezi kuvimba wakati unashindwa kujenga kwenyu. Unapashwa kuwa na upendo wa kupenda mwingine yenyu pour que bakuone kama uko mwanaume. Nini inaweza kutuma mtu asijenge kwao? Mtu kusema asijenge kwao ni kama hana uwezo, kama hana uwezo wa kujenga anaweza kuacha, lakini kama uko na uwezo kabisa wa kujenga ni lazima kujenga. Mtu hawezi kukataa kujenga kwao sababu eti kuna insecurity, eti kuna nini. Hapana, mtu anapaswa kujenga kama yuko na uwezo wa kujenga, kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Binaletaka haya wakati mtu hakujenga nyumbani, na mtu ambaye na wakati uko na jina ya kabambi, wakati unafariki wanapeleka maiti yako nyumbani, inaletaka haya wakati watu watakuja sasa kushindikiza mwili wako, wakute kwenyu hauna hata chicha kidogo ya kusema yenye ulijengaka. Inaletaka huzuni sana, inaletaka huzuni sana. Na ndio kwa sababu ningewaita wandugu wote, ningehimiza wandugu wote, kila mtu yuko na village yake. Ningependa kila mtu kabisa awaze juu ya kujenga village yake. Ile inasaidiaka sana zaidi. Sisi wengine tumeisha kujenga, tumeishi Lubumbashi, lakini tumeisha kujenga, tumeisha kununua maparcel kwetu, kusema tujenge. Hata kama hiyo nyumba hautalala amwa, lakini unajenga, inakuwa ni monima yenye unafanya. Donc ninaita watu wote waweze kukumbuka kujenga mavillage zao. Asante na washukuru sana.
Asante sana. Tulikuwa tunamsikia Papa Notable Masengo kutoka Lubumbashi, na huyo ni mmojawapo wa wazee kabisa ambao wanajitahidi kufanya ku make sure kwamba Kiliba inajengwa. Sasa acha kwanza nirudie hapa mbele tuende tuchukue break kidogo. Nilikuwa nataka kuzungumza, nimuulize kwanza madame hapa. Sasa kufatana na yale ambayo tayari umesikia, wamechangia, Pastor Theo ameongea na mzee amezungumza kutoka Texas na Notable Masengo amezungumza kutoka hapo Lubumbashi. Sasa sijui weye unafikiria ama unaweza kuwa upata mawazo mengine tofauti kupita ile ambayo umeyasikia ama ile ulikuwa nayo.
Kwa kweli wa ndugu zangu, tumesema mengi na wenye wamepita kwa Zoom wamesema ni kama tu tumesema yote. Kumbe sasa tujikaze wa ndugu yangu, tutilie maanani ambayo tumesikia. Tumesikia advantages za kujenga nyumbani, faida, na tumesikia zile zingine. Lakini ukijaribu kuangalia unaona ya kwamba faida ya kujenga nyumbani ndio mingi. Ndio mingi hata kuzidia hiyo ingine ile woga yenye tuko naye ndani mwetu. Kumbe tujikaze. Hata kama sio leo wala kesho, lakini projects ama majengo ama maendeleo ya kwetu kunyumba Inaanzia mwakili zetu. Tukishafikiria kusema tupende kwenye tulitoka. Tukishapenda na tunapawaza. Uko unakaa hapa mainchi za Ulaya wala mainchi zenye masiti. Ukikuwa na ile mawazo ya ukikuwa na ile picha ya village kwenye ulitoka kwa akili yako, hakika hatutatupilia kwetu, hatutatupa. Ndio vile nilikuwa
Ya, na isitoshe unajua wana wa Misri, wana wa Israeli walikaa Misri miaka mingi. Lakini finally tu waliondokaka.
Oh yeah.
Waliondoka kabisa wakaenda kwao. So that means hata tunapojenga magorofa, tunapoishi vizuri, tuvae masuti na mengine yote, finally tuko tunaikalaga hapa, lakini tunakuwa tunalia kila siku, yes, nishakumbuka kunyumba.
Ndio. Nyumbani ni nyumbani. Ndio.
Nishakumbuka kunyumba. Me tuko na ma citizens za hapa, tuko wa nationaliste ba hapa, me tunatamaningi tu kwa sababu kule ndo kwenye tunawekea.
Ndio.
Usizarau mahali ulipotoka. Basi tunataka tuchukue tu ka break ka dakika kidogo, tukisikia tutakuachia hii wimbo uisikie. Baada ya hii wimbo tutakuwa tukisikia, tutachukua watu wawili tena, na baada ya watu wawili tutakuwa tukimalizia kipindi hichi chetu. Mungu akubariki. Acha tukupatie hii wimbo, na namshukuru tena mke wangu kuwa pamoja na mimi ili tuweze kuzungumza haya mambo kwa wewe mtazamaji ambaye unatufuata.
Ndio.
Na ninakuhitaji na wewe ili uweze kuwa na muda wa kuja kuongea na watu. Tunakuambia kwamba Winnipeg Swahili TV inaendelea tu kurusha kabisa.
Ndio.
Kuna vipindi vinakuja karibuni, vitakuja hapa. Tuna kipindi cha Siale ambaye kitakuwa hapa, kama vile tulikuambia Siale ni program ambayo inasaidia kabisa. Tuna Stock Vele ambayo pia inaendelea. Natamani muendelee kumpigia Papa Deo juu ya kujua zaidi juu ya Stock Vele ili muweze kujoin. Na pia msisahau kuwa nanunua ma insurance, kwa sababu insurance ni kitu cha maana pia katika maisha. So kwa hivyo tusikie hii wimbo. Baada ya huu wimbo tutarudia tena ili tuweze kuongea na wewe. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bariki.
J'adore Mbula Matari, le manager.
Tumefurahia kizungu, tumesahau vijiji vyetu.
Olivier Wabahavu chante. Minarudi kwetu vijijini, minaenda fanya maendeleo nyumbani kwetu, njoo pale nyumbani kwetu nimekumbuka.
Ekizungu kiri kizunguzungu. Turudi nyumbani kwetu tufanye maendeleo, vijiji vyetu vipande.
Kwabo mutu ni kwabo mutu tu, ehe. Kwabo mutu akuyaka kuwa kwa mubaya. Pengine bana baita babose mu mavile, pengine bana baita babilionere milionere, lakini ukifika kule kwenye walizaliwaka ni nyumba za bukere, ni nyumba za nyasi, nyumba za virere, nyumba zinabomoka bomoka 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 bomoka.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Asili ya Afrika tumeshaipoteza, asili ya Afrika tumeshaipoteza. Wanafrika tufungue macho. Bamwami walishakimbia vijiji, bamwami bametupa asili, bamwami bamefurahia kizungu, japo kizungu ni kizunguzungu, kilishawazungurusha kichwa. Wanafrika, Wanafrika, Wanafrika,
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
uko nazala batoto mukizungu, cha kwanza batoto habajue lugha ya kwabo, batoto habayafikaka kule kolizaliwaka. Umepata umesahabu musingi kolitokeaka, umesahabu ulikuwa kanachunga nguruwe na kabutura, umesahabu ulikuwa kanaenda shule bila viato. Kumbuka ulikuwa nalalia kitanda migulu tatu, matela yako ilikuwa ni nyasi na unasinzia. Leo uko mjini umesahau vijijini, wengine wakisha fariki aseme twende tuwazike kule kwenye balitokeaka, kule kubijiji vyao.
Kisha kubeba kule tunafika shie wote tunakufata tunakusindikiza na barafiki we walitoka huku na kule. Bakishafika hakuna fasi ya kulala, hakuna nyumba, hakuna nyumba. Na wengine wanaanza uliza,
Njo kwabo fulani huu mwanajenga vile mkizungu isiki. Na njo mamake ule, njo babake ule, hapa kijiji yabo hana hata nyumba.
John Bashangwa mwene wesu yumva papa. Tunakosa hata fasi ya kukuzika, tunakuzika munyasi, tunakuzika mumigomba, tunakuzika mupori. Mwana Afrika,
Mwana mwenge ayumvira mulwamo.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Asili ya mutu ni asili ya mutu, lugha ya mutu ni lugha ya mutu, kabila ya mutu ni kabila ya mutu. Kwa nini wanapokusalimu kwa lugha yako unajifanya kuwa hawakusikia ijapokuwa umesikia lugha hiyo? Wanapokuambia eti unazaliwa fasi fulani, wewe ni mtoka fasi fulani, wewe ni wa kijiji fulani, unawezi hata kupiga watu sababu wamekuita kwa lugha yako. Watoto wako wanapashwa jua lugha yao, kabila yao na kujua kijiji chao ama udongo wa mababu zao. Kwenda katika kizungu si vibaya,
ila tujue kuna mahali ambapo tulitokea.
Tuheshimu asili za nyumbani, tuheshimu vijiji. Haungezaliwa vijiji ama wazazi wako, haungekuwa jinsi ulivyo leo.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Ouais, j'adore Mbula Matari, manager.
Minarudi kwetu vijijini, minaenda fanya maendeleo nyumbani kwetu, njoo pale nyumbani kwetu nimekumbuka.
Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kweli ni kwamba umepata message mzuri kupitia wimbo huo, na ndio furaha yetu ni kwamba ni mzuri uweze kupata information yote kupitia njia yoyote. Nikutaka kusema kwamba kujenga nyumbani, kubeba maendeleo nyumbani ni kitu cha maana. Ukifata kwa hiyo wimbo ameongea kuhusu lugha, watoto kutokujua lugha. Ni changamoto pia, sababu lazima watoto wajue pia mahali ambapo wanatoka. Sio mahali unafika inakuwa Kifaransa tu, kinakuwa Kiingereza tu, mtu anaanza kujifanya ni kama asikie. Ndio sababu tuko na Swahili, Winnipeg Swahili TV. Sisi tulikuja, tunajua tunakuja kusaidia. Ikiwa unataka kuwa natufuata utajua Kiswahili, isipokuwa Kiswahili hakiwezi kuwa kizuri zaidi kufuatana na mahali ambapo tumeishi, tumekuwa katika nchi mbalimbali. So kwa hivyo utaelewa. Afadhali bado tutaendelea kukushikilisha kile kidogo kidogo ambacho tunajua. Hata kama sisi sio Watanzania ambao tunaweza kuongea Kiswahili kizuri zaidi, lakini utajaribu kuwa nafuata kile ambacho tunachoongelea. Basi sio kama kuna kitu unaweza kuongea kidogo mbele tumlete mtu mwingine kwa comments.
Ndiyo, kuko kitu kimoja nimesikia katika hiyo wimbo imenigusa. Mwimbaji anasema aseme mufunze watoto lugha zenu, wajue kabila zao, wajue lugha wajue kwenye walitoka. Hiyo ni kitu ya maana. Hiyo kitu imenibariki kabisa katika hiyo wimbo. Wandugu, watoto wajue kwenye walitoka. Hapa sio kwao. Kila siku kuwa naimbia watoto wako kuwa najua hiyo kitu ikae kwa akili yao kama hapa tuko nchi ya ugenini.
Ni kama vile mimi wanazani ona tu wase nikiongea Kiingereza watoto wanasema na wewe mbona unaongea Kiingereza? Kwa sababu wanajua mie nazoea Kiswahili, najaribu kuwaongelesha Kiswahili ili wasipoteze.
Ndio vile.
Juu siku tunaenda nyumbani kutembea na wao, tate yangu ama wajomba zangu hawajui Kiingereza. Sasa wataenda kukaa pale watachanganyikiwa, hawatajua, hawatasaidika.
Ndio.
Wazazi na sisi tunakuwa na ile tabia ya ku encourage watoto kuongea malugha. Unakuta unaanza kuongelesha mtoto Kiingereza, eh? Kama juzi kanisani uliona mchungaji anaongea kwa Kiswahili hakuna mtu anaelewa mpaka arudie kwa English. So unaona hiyo ni udhaifu tayari, tuko tuna nani? Pia tuko tunaacha mila ya kwetu. Unaona?
So lazima tufundishe watoto wajue kama tuko wa Afrika, wajue tulitokaga Afrika, wajue kama tuna ile namna na sisi tunaweza tunafanya vitu zetu, mila yetu, tuna jinsi ambayo tunafanya vitu vyetu tofauti. So kwa hivyo nitakwenda kumleta mtu wawili hivi, kisha tusikie wataongea nini, na baada ya pale tutakuwa tukikulaga kabisa, tutakuaga, tutakuwa tukimalizia pale kabisa. Nataka kuambia kwamba miji yetu lazima tuijenge, village zetu lazima tuzijenge. Na saa hii kwanza maparcelle zingali bei chini. Unajua unaweza enda Bukavu ununue parcelle 80,000 dollars, 80,000 ya dola. Lakini ukienda Kiliba, ukienda Runingu, ukienda Kawizi unapata lupango ya 400, ya 500. Unaona? Na unaijenga nyumba yako yenyewe, ungetarajie kuwe nyumba ya nani? Ya dream house yako. Unaona? Lakini sasa unakuta watu wengi tunakuwa na ile system. Tunataka kwenda kujifunga tu fasi moja, tujifunge fasi moja. Kwa nini tujifunge fasi moja? Tupanue mji kama wazungu bwana. Tupanue miji kama wazungu. Basi kwa hivyo tunaendelea tu kuamsha watu mulamuke ili muweze kujua. Mwanaume kama vile mzee Papa Selemani alisema kwamba mwanaume kama haujajenga haujakuwa mwanaume. Hizi nyumba za huku hatujengaki wandugu. Hizi nyumba za mkopo, ukishindwa kulipa hapa wanakufukuza. Ni mkopo. Tunachukuaga tu, ni kuchukua, tunachukua kufuatana na system yenyewe kwa tuko tunasaidia kulipa madeni. Lakini kama haujakuwa na nyumba yako kama mwanaume, haujakuwa mwanaume. Sisi kwetu ni tabia kabisa, ni tabu. So kwa hivyo endelea kutufuata. Acha tumchukue mama mwingine kutoka Montreal, tusikie naye ataongea nini kuhusu hiyo jambo. Tuvumilie tu tusikie, ni kitu cha maana cha kukujenga. Karibu, acha tumkaribishe naye mama hapa tusikie anaongea nini kutoka Montreal. Basi endelea kumfuata usitoke.
Basi ninawasalimu wapendwa wa Winnipeg TV Swahili. Ninashukuru ikiwa nimepata aliko ya kusema niseme neno moja kuhusu hii ulizo ambayo imeulizwa kwa watu wengi wanaosema Swahili. Kwa nini tujenge kwetu? Kuna muhimu gani wa mtu kujenga kwao? Mtu kujenga kwao kuna maana sana sana na kuna muhimu au importance. Importance ya kujenga kwao na mtu ni lazima sana kwamba unaporudi usikose mahali pa kulala wala pa kukaa. Kuna wakati utarudia, wengi wanarudiaga kama walienda wanafikia mahoteli. Hiyo si vizuri. Lakini kama ulijenga kwenu, utafikia kwenu. Utafikia pale nyumbani kwako mwa ile nyumba ulijenga. Na watu watafika na honor zote kuja kukutazama na wanasema huyu bwana aliendaga lakini hakusahau kwao. Hiyo ni muhimu ya kwanza ya kusema mtu ajenge kwao. Basi kama umekwisha kujenga kwenu, mpendo, ujue una jina. Jina yako imekwisha kukumbukwa tena, sababu kuna watu wanaendaga na wanasaulika kabisa, wanawasahau huko. Lakini ukijenga ufanye tu ka nyumba kadogo tu, basi watakuwa wanasema hii nyumba ni ya fulani kweli, kumbe fulani hakusahau kama iko mtoto wa hapa. Basi na tunaenda kukutana tena, kuna sababu zinaweza tuma mtu hata jenga kwao, labda kule kwenye ulienda haukufanyikiwa, basi ile inaweza kukuzuia kutokujenga kwenu, lakini haiwezi tuma utasahaulika. Huo unafanya mara moja mara moja, unaongea na wandugu marafiki, unatuma mamesaji za kuwasalimia kunyumba na wasalimia, wanasema hey, fulani aliendaga, lakini tungali tunamsikia anasikilikana mara mingi, anasikilikana, ana marafiki ambao wanaongea naye, marafiki ambao wanasema juu ya maendeleo ya mji ya mwingine, lakini anawaambia kwamba hajakuwa tayari na hajapata namna uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote kwao. Hiyo inaweza kuwa sababu. Na tunaona tena kunaweza Naendelea tena wapendwa, sababu sijui kuna kitu kiko kinajaribu kunikatakata, lakini mtanielewa. Nilikuwa nasema kwamba kuna vitu vinaweza kutuma mtu hata jenga kwao bo, lakini namna tena tunaona hivi katika nchi mbalimbali kuna watu wanakuwa wamevamiwa na maadui kuja kuleta hasara katika mwingine, mavita nini, unajenga wanabomoa, unajenga wanabomoa. Ile inaweza rudisha watu moyo wa kusema wajenge, wafanye maendeleo katika nchi yao, mwingine yao, to dissolve village. Hiyo inaweza kuwa tena ingine sababu, lakini tunajua kama mtu hawezi depasser ile sababu, ndio hapa tunaona kwamba kuna kuja hatari. Na hiyo hatari ni hatari gani au hasara gani? Mtu binafsi kusema asijenge na afunge mikono kabisa ya kusema yeye hawezi fanya kitu fulani kwa jamaa, kwa familia au kwake yeye mwenyewe. Hatari ni nyingi. Mara kama tunaona kwa mfano mtu Mungu anamuita na kufa, wanasema mwili wake tutaurudisha kwao ku village. Kama vile tunavyojua Kenya, mfano kwa nchi za Kenya, watu wako watajiri wale wa patro wenyewe wanaishi mule mutauni, lakini unaenda kukutana kule ku village kwao, kule ku village kwao manyumba za hali ya juu wanajenga, siku wanakufa wote wanawarudishaga kule, wanawarudishaga kule. Unafika mnyumba mwako, serikali yako inaingia mule, wanalia wanalia, wanakuaga, ndio wanakupeleka ku dernière demeure yako, yaani ile nyumba yako ya mwisho. Me kama haukujenga ile serikali yako itaingia wapi? Huko naona wamoja serikali zinashindikana kuingia mkamlango kahite Kenya aliachaga. Nasema kwamba kama serikali yako inarudia, unakuja kwa mahali haukujenga, inakuwa hatari kabisa. Serikali inabakia nje. Kama ni usiku, batu batabakia pale, biko banaimba pale nje na mpaka siku asubuhi, sasa batakubeba kwenda kuzika. Unaona ni haya. Kama serikali inakataa kuingia mumlango wa nyumba yenyewe uliachaga unajengea wazazi yako. Kwa mwisho tunaona kwamba les conséquences sasa njo hizo. Watu wataanza kusema, wanasema angalia hawa vijana wenye kwenda huko hawakumbuke kwamba wana mwingine ambao wanaweza kujenga hata nyumba ya kusema sawa wanarudia walale ndani, wasiende kwa mahoteli. Au basi serikali ikifika watu wasihangaike na kukosa fasi, watakubeba. Ya lazima ya muhimu, wapendwa, kila mtu ajifikirie. Kama hauna uwezo, anza kutafuta kamoja kamoja. Hii ni wakati ya kusema kila mtu ajenge kwao. Na ndio hiyo kama funzo kwa wale ambao wanaotutazama, anasema hawa ni wakubwa zetu, tuwape funzo la kuonyesha kwamba mtu yeyote anapashwa awe na kwake, kwenye alitoka, kwenye ulizaliwa, uonyeshe kitu fulani. Wale wanaotufuata wadogo zetu nao wajaribu kufanya kama vile tulivyofanya. Kama hatukufanya kitu, nao hawa wanaotufuata nao nyuma, nao hawatafanya kitu. Wapendwa, tujaribu kuwa na funzo nzuri kwa wale wadogo zetu wanaotufuata, waone kwamba tulijaribu kufanya kitu fulani kwa mingini yetu ambayo tumetokeemo. Vile vya maadui, mavita, manini, vitu tubebe muda, watabomoa leo, kesho tunajenga ingine. Hata unaona si hata mafuriko yako yanakuja yanabomoa. Iko sawa vile waadui wanakuja mwingine wanabomoa, lakini kwa ajili ya maadui wasikukataze. Waadui wasitukataze kufanya kitu chochote kwetu. Kwa sababu mafuriko inakuja inabomoa, lakini watu tena wanaanza kujenga.
Ndio hivyo wandugu, funzo ni kwamba tupatie hawa wanaotufuata wadogo zetu, nao wakafanye kama vile tulifanya. Kama tukufanya kitu, nao hawatafanya kitu. Basi wapendwa, hata watoto wetu watakuja kufuata les pas, wanasemaga suivez les pas ya ule mwenye alipita mbele. Basi njoo hivyo wapendwa, conclusion ni kwamba tuonyeshe njia nzuri kwa wale wanaokuja nyuma yetu, kusudi nao kesho wafanye kama vile tulivyofanya. Watoto tunaozaa watakuwa wanasema wababa zetu walienda kule wakafanya hivi, walijenga, na sisi tujenge. Nao ndio hivyo, wala kama ulifanya kitu kizuri, kama ni shamba ulinunua, kama ni nini uliacha, nao watafata ile ile paa yako yenyewe ulifuata. Basi wapendwa, ninawatakia usikivu mwema na continuité nzuri katika hii Winnipeg Swahili TV. Asante, Mungu awabariki. Basi.
Asante sana. Tulikuwa tukimpata mama kutoka hapo Montreal, Quebec, ambapo naye alikuwa anaweka yake mawazo kuhusu mada yetu ya leo, na ninajua umeendelea kumfuata kabisa, ulikuwa unamfuata kabisa na umepata ile ambayo alizungumuza, na tunakwenda kukupatia kumtafuta mtu wa mwisho, na baada ya hapo tutakuaga kabisa. Ya, so kwa hivyo nataka tu nikwambie kwamba utatuia razi kwa sababu ni mambo mazuri. Ni mambo mazuri ijapokuwa watu wanaweza ichukulia kwamba sio mazuri, lakini ni mambo mazuri sana na mambo matamu sana ambayo yanaweza kutuongoza jinsi tunaweza kufanya ama tunaweza kufanya vitu fulani. So kwa hivyo nataka utulie tu pale tumalize na tumpatie pia huyu, tumtafute huyu mwingine pia ambaye ataenda kupatia jambo la kukuhimiza pia. Acha tumchukue pia, tumtafute tusikie naye ataongea nini. Basi endelea pia kumsikiza ili uweze kusikia ataongea nini. Karibu sana.
Na wasalimu ndugu zangu katika hii television yetu inaitwa Winnipeg TV.
Karibu.
Nimesema asante kwa kuweza kunipatia muda ili nipate kuzungumza machache kuhusu mtu kujenga kwao. Kwanza mimi kwa majina ninaitwa Pasteur Missionnaire John Sengambi Kamana, mzaliwa wa Kiliba. Na kujenga kwetu Kiliba, kwa nini tujenge? Kwa nini nijenge kwetu Kiliba, ama kwa nini mtu mwingine ajenge Kiliba? Hiyo ndio swali ambayo tunataka kujibia eko kidogo. Kitu cha kwanza mimi naweza kusema ya kwamba mtu kujenga kwao, ama mimi kwa sababu gani ninataka kujenga kwetu Kiliba, ni kwa sababu ya kwanza upendo. Ninapenda nafasi yangu ya kuzaliwa, mahali ya wazazi wa wazazi wangu walizaliwa, mahali walifia, mahali walizikwa, ni muji wangu wa Kiliba. Na kwa hivyo, kwa sababu ninaupenda, ni lazima nijenge, ni lazima nijenge yako nyumba ya kifahari, nijenge yako nyumba ya mzuri, mahali ninaweza kufika, ninalala vizuri na ninasikia napumzika vizuri, kwa sababu ni mahali ninapenda, ni mahali kuna hewa nzuri, mahali kuna watu wazuri, mahali ambapo ninafurahia kuishi. Hii sababu ya kwanza hiyo. Sababu ya pili naweza kusema kwamba ni respect, kuheshimu mila zetu za Wafuleru na Wavira. Mahali hapo kwetu ni mahali watu wetu waliishi, wazazi wa wazazi wetu walizikwa, tunapaheshimu sana. Na respect, kuheshimu wale ambao waliofariki zamani ni kwenda kuwazika mahali katika muji wao. Pale watu wanakuwa na wanaonekana wanaheshimika sana. Hata ukiingilia katika Biblia, kila watu ambao sana sana wale waliochaguliwa na Mungu, Israel, walikuwa wanapeleka hata mifupa ya wazazi wa wazazi wao, wanaenda kuizika kwa mji wao, kwa sababu ya kuheshimu mila zao, kwa sababu ya kuheshimu desturi zao. Madhara, kuna madhara ya kusipojenga. Mtu anakuwa na madhara ama anakuwa na matatizo kwa sababu hakujenga kwao.
Acha niwapatie mfano ya watu fulani ambao waliweza kudharau kwao, hawakujenga na wakakuwa effacé, wakavutikana kabisa katika carte géographique. Huko katika nchi ya Mali, huko kunoro ya Afrika, kulikuwa kunaitwa mji mmoja ulikuwa unaitwa Gao, na watu walikuwa watu wa pale walikuwa wanaitwa Wagao. Watu wa pale waliweza kudharau mji wao, hawakujenga, hawakufanyaka kitu kyokyote, na mpaka wakakuwa effacé, wakavutiwa kabisa katika carte géographique de l'Afrique, na wakapotea kabisa, kizazi kyao kikapotea, mila zao zikapotea. Alafu mimi niliposoma historia hiyo nikasikia ni hofu sana, kama mtu anadharau kujenga kwao ni mjinga, ni mshenzi, amake anafurahia tu vitu vya watu wengine. Hii huku tutaweza kupotelea huko Amerika na tutaweza kupoteza watoto yetu, hawatajuaka tulitoka wapi. Kuna hawa wenzetu wa Noir Amerike wengi wanakoka wanaregrete kwa sababu walitokaka Afrika, walikuwa hawayajua ni watu wa nchi gani, ni watu wa village gani, ni watu wa nchi gani. Wazazi wao walikuwa kuzaliwa huku, hawakujua walitokaka nchi gani, hawakujua walitokaka village gani. Kwa hivyo ni watu tu wanaanza kuwaza kama ni wao ni wa originaire wa huku Amerika, e pourtant wako wa huku. Wengi nimezungumza na wao wanakoka wanaregrete juu wao hawajuake village ya kwao, hawajue ni watu wa nchi gani. So unaona umuhimu wa mtu kujua kwao na kupapenda. Hizi vyenye tunaishi huku Ulaya, huku Amerika, sio vyetu, ni vina venye nazo, bina venye nabo venye nabo wengine walitokaka Mwerope, wanarudiaka kule kwerope, wanaenda kuvisite kule ni kwabo. Alafu sisi tukisababu kwetu, sisi ndio tutapotea na tutapoteza watoto wetu, na siku moya watatulaumu na tutakuwaka hatuko tena. Kumbe lakini tuwai mbele ya wakati, tukumbuke na turudi kwetu, turudi kwetu. Tunaweza kukosa kujenga kule, lakini kwa sasa hivi sisi wengi tuko hapa Amerika ndio kuko madolari, wengi tuko Canada kuko madolari, Australia kuko madolari. Tusiseme sababu aseme tunakosa pesa, tunaweza kujenga kwa sababu vitu vya kujenga havigharimu pesa mingi. Tunaweza kujenga kama tunapenda kwetu, tunaweza kujenga kama tunapenda watu wa kwetu, tunaweza kujenga kama hatutaki watu wetu wakuwe effacé, hatutaki mwingine yetu iwe effacé sur la carte du Congo, hatutaki mji wetu ibakie nyuma par rapport ku miji zingine zenye kujengwa. Mimi naweza kupenda ville yetu ya Kiliba iwe vile kama hii ville ya Boise, ama itambuke même Boise, sababu hii Boise ko nzuri na mahali pengine kuishi wote tunaishi ni pazuri, kwa sababu watu wengine walidetermine kujenga. Jo vile atuka muwe na courage, na ninashukuru kwa sababu mmetupatia na muda hii kwa televisheni yenu, na muendelee vizuri kabisa ili tupate kuhimizana na kufundishana sisi wote. Asante. Nataka kumalizia kuhimiza wenzetu ambao wanaoogopa uchawi, wanaogopa mainsécurité, ni kuwakumbusha ya kwamba Biblia inasema seme watu wenye uoga hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na hatuwezi kuwa tu tunaogopa mainsécurité, hatuwezi kuendelea kuogopa uchawi, kwa sababu ni lazima tumuombe Mungu aliyesaidia Nehemia. Nehemia naye alikuwa kama insécurité. Kama mnakumbuka, Sanbalati alimwekaka mu insécurité, lakini aliombaka Mungu na Mungu akamsaidia na kaenda. Hata wachawi wanaweza kuwa, hata insécurité inaweza kuwa, kama Mungu iko na sisi, hakuna gisi hiyo uchawi itatugusa, hakuna gisi hapo babandi batatuua, hakuna insécurité yenye itatutushe, kwa sababu tutakuwa tuko na Mungu na tunaya tuko naye, kwa sababu tumemwamini na ni yeye anatusaidia huku Ulaya na atatusaidia tu pale Kiliba na katika mji wetu ili tupate kuijenga. Asante, mubarikiwe, tuko pamoja. Asante. Nataka kumalizia kuhimiza wenzetu ambao wanaoogopa uchawi, wanaogopa mainsécurité, ni kuwakumbusha ya kwamba Biblia inasema seme watu wenye uoga hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na hatuwezi kuwa tu tunaogopa mainsécurité, hatuwezi kuendelea kuogopa uchawi, kwa sababu ni lazima tumuombe Mungu aliyesaidia Nehemia. Nehemia naye alikuwa kama insécurité. Kama mnakumbuka, Sanbalati alimwekaka mu insécurité, lakini aliombaka Mungu na Mungu akamsaidia na kaenda.
Hata wachawi wanaweza kuwa, hata insécurité inaweza kuwa. Kama Mungu iko na sisi, hakuna gisi hiyo uchawi itatugusa, hakuna gisi hapo babandi watatuua, hakuna insécurité yenye itatutushe, kwa sababu tutakuwa tuko na Mungu na tunaya tuko naye, kwa sababu tumemwamini na ni yeye anatusaidia huku Ulaya na atatusaidia tu pale Kiliba na katika mji wetu ili tupate kuijenga. Asante, mubarikiwe, tuko pamoja. Asante.
Kama gisi nilivyosema tena hapo mbeleni ya kwamba tukisema Kiliba, hiyo mto kwanza, Kiliba inaanzia huko juu kwenye milima kabisa, huko Kaololo, katika milima ya Katobo huko, inashuka inapita Mangwa, inashuka Ruito, inashuka Kiliba Kabulimbo, inashuka Kiliba ya Ondese mpaka inajimwanga mu riviere ama mto kubwa Ruzizi. Hiyo ni mto kubwa ambao wazungu waliweza kutracer canal moya ama mfereji moya kutoka katika hiyo mto yenyewe, na hiyo canal inakuwa karibu ni mto ingine kubwa ambayo inasaidia kwa kufanya irrigation ya mashamba za mpunga ama mchele, inafanya pia irrigation ya hizo mashamba ama miwa. Ni muji mzuri sana ambao ina rutuba, njogisi nilisema nikasema, ambayo ni muji ambayo budongo yake iko fertile, ina rutuba mwingi sana ya kulima chakula, na kupitia hiyo maji ya hiyo mto Kiliba, hiyo muji wetu inakuwa ni muji mzuri, kwa sababu ni lazima hiyo maji itusaidie kwa kuirriguer, lakini hatuitumikishake kwa kuirriguer, ni inatumikishwa tu kwa kuirriguer hizo shamba za mpunga ama za mchele, inatumikishwa kwa kuirriguer tu hizo shamba za miwa, lakini tukienda pale tukishakuwa na moto, ndio maana tuko tunazingatia, tuko na projet ya kusema tu renouveler ama tutengeneze kwa upya hiyo barrage hydraulique ya pale Katobo yenye bazungu baliachaka, na tuko déjà mu maétudes, tuko déjà mu kujifunza namna gisi tunaweza kutengeneza hiyo barrage ya Katobo ili tupate kupata moto, tupate électricité. Tuko na hiyo électricité yenye inaweza kutoka hapo mubarrage, itasaidiwa na électricité voltaïque yake maake hii ya mapanneaux solaires, pour que tupate moto yenye kuwa na nguvu, na hiyo moto itatusaidia kujenga hata mausines zingine, kujenga hata maviwanda zingine, kwa sababu ni lazima tutumikishe hiyo moto kwa kuweza kutengeneza chakula, kwa kuweza kuchunga machakula yetu kwenye friji, kwa kuweza kuchunga kuna ng'ombe mingi, kuna mbuzi mingi katika hiyo muji wetu wa Kiliba, lakini kuko wakati watu wana chinja nyama, nyama zinakosa mahali zitaweka kwenye friji. Kuna watu wanaproduire maziwa, maziwa inakosa kwenye itawekwa kwenye friji kwa sababu hatuna moto. Ndio maana tuko tunatafuta tutengenezeshe vizuri hiyo barrage ya Katobo ili tuwe na électricité, tuwe na moto, na nyumba zenyewe tutajenga. Hatuwezi kujenga nyumba tukose kuweka mo moto électricité. Hatuweza kujenga mahoteli zenye hazina courant, hazina électricité. Hatuwezi kuwa na muji mwenye kujengwa vizuri kisha tukose maji ya mzuri, kwa sababu ni lazima katika hizo nyumba zetu tutajenga, ni lazima tuwe na mawese za kizungu ndani, tuwe na moto ya kutosha.